Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Wakiwa Misri. Hebu sikiza habari hizo.
Kutoka 15 fungu lake ni la kwanza linasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Nasemaje? Wakanenaje? Umesikia? Umesikia maneno kama enda mpaka aya ya pili.
Aya ya pili inasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu.
Nasikia? Nasikia?
Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Unasikia vitu kama hiyo. Asante. Musa huyo na wana wa Israeli wanamwimbia Mungu. Waislamu mkidai ya kwamba Musa na manabii wote wa kale walikuwako ni Waislamu, kumbe sivyo kabisa. Nyinyi hamuimbi, lakini wako wanaimba, na Wakristo wanaimba mpaka hadi leo kanisani, hata mbinguni watu wanaimba. Nikakwambia asili zote za nyimbo zimetoka mbinguni. Ni shetani ameweka viraka viraka tu na kuweka nyimbo hii na nyimbo hii za kusifu watu, za kusifu wanawake na kusifu nini, vitu kama hivyo. Sasa tunataka kuangalia vitu vingine muhimu. Je, katika manabii hawa wa kale, je, katika nyumba ya ibada kulikuwa kuna kwaya ya kuimwimbia Mungu? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 6, nisomea aya 31 mpaka 34. Mambo ya Nyakati, First Chronicle chapter 6 verse 31 34. Soma.
Inasema, na hawa ndio watu aliowaweka Daudi juu ya kazi ya kuimba katika nyumba za Bwana.
Nasemaje? Unasikia? Taja majina yao, wakina nani hao?
Sanduku lile lilipokwisha pata pahali pa kustarehe,
Ile sanduku la agano iko ndani ya amri 10 za Mungu.
nao wakafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania, hata Suleiman alipokuwa amejenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu.
Unasikia? Umesikia?
Pia wakaisimamia huduma yao sawasawa na zamu zao.
Hata wachia hapo nifafanue. Huyu ni Daudi. Daudi kawa ni kuelimishe, kawa ni mfalme wa pili katika Israeli baada ya Sauli. Na Daudi alipotoka, aliyomrithi ni mwanaye Suleiman. Pia yeye kazi ya kuimba iliendelea. Na nyinyi Waislamu pia mnadai Suleiman alikuwa Muislamu, lakini unaona kazi ya kuimba ilikuwa inaendelea katika hema kukutania, tukikusudia kanisa la Mungu, maana zile amri 10 za Mungu zilikuwa zinawekwa, na ilikuwako paka nyimbo katika nyumba ile ya ibada. Tumeweza kuona taratibu. Haya, tuachane na hiyo ya kina Daudi. Hebu nisomee kitabu hicho cha Nehemia 12. Nehemia 12 nisomea ya 44, 46 na ufike mpaka 47. Tuone kitambo manabii wa kale walikuwa wanaimba katika sehemu zao za ibada ama mahala pao pa ibada. Nehemia 12, 44, 47. Hii ni darasa taratibu. Nataka tumweke Muislamu kando kabisa, ili kama ibada yake, na usisahau nimesema ibada ya kumpendeza Mungu inashikwa na vitu vingapi? Vinne: neno la Mungu, maombi, nyimbo na zaka. Kama imepunguka moja, hiyo ibada ikimbie, ni ya Ibilisi. Soma.
Nehemia 12
Soma 44 aya yake na 47. Soma.
44 mpaka 47 inasema,
Inasemaje?
na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya nyumba, juu ya vyumba vya hazina, kwa sadaka za kuinuliwa na kwa malimbuko na kwa zaka, ili kuzikusanya kwa kadri ya mashamba ya miji, sehemu zilizoamriwa katika Torati za makuhani na Walawi, kwa maana Yuda walifurahia makuhani na Walawi waliotumika. 45 Wakauangalia ulinzi wa Mungu wao na ulinzi wa kutakasika, na hao waimbaji na mabawabu,
Unasikia hao waimbaji, mabawabu,
na hao waimbaji na mabawabu vile vile sawasawa na amri ya Daudi na ya Suleimani mwanawe.
Unasikia? Hao waimbaji kwa ajili ya amri ya Daudi na ya Suleimani mwanawe. Umesikia? Kwa hivyo hata nyumba za ibada za kale kabla Yesu hajakuja kulikuwa na nyimbo. Ndio unaona Wakristo wanaimba makanisani, kuna kwaya, kuna nyimbo za Injili. Sasa hiyo ndio ibada sahihi, na asili yako usisahau, ilianza mbinguni na Mungu anapenda kuimbiwa. Usisahau hiyo, ndugu Muislamu. Na tumeona kazi ya kuimba ilikuwa ni kazi ya malaika aliyokuwa na cheo, amepewa kazi, alikuwa anaitwa Lucifer. Baada ya kuasi, kukataa kusujudu mbele ya kiti cha enzi, ndio katupwa chini, na ndio baada ya kutupwa chini akakutana na Mtume Muhammad.
Ile mahali pengi kwa nakutana ndio kuimba kulikoma. Muhammad anasema nyimbo na vyombo na kengele ni kazi ya shetani. Hadithi hii narudia rudia Waislamu, hasa nyi wadogo hamwijui, lakini masheikh maulama wanajua, inapatikana katika Bukhari, vile huyu anayesimulia Abu Huraira vile anatuelezea. Hebu nikusomee tu hapa vipengele vichache vya nyimbo tu, kama vile Zaburi 81 aya yake ya kwanza inasema hivi: mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. 89 aya yake ya kwanza, fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitazijulisha vizazi vyote uaminifu wake. 98 aya yake ya kwanza, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Hizo ni baadhi ya vitu tu ambapo tunaona. Sasa sikizeni Waislamu, niwaelimisheni kitu. Mungu ametaka dunia yote watu wamwimbie, hata nyinyi ambao mnajitenga. Nataka nionyesheni hivi. Angalia kitabu hichi cha Isaya 42. Msomaji nisomea yake, na hiyo sasa tutasoma tuifafanua. Mkijua Waislamu mnahusishwa mumwimbie Mungu, lakini nyinyi wenyewe hamtaki, kwa mafunzo ambayo shetani aliyaleta na Muhammad ameshirikiana naye, na nyinyi msikitini hamtaki kumwimbia Mungu. Na mtamwimbia, lakini sasa shida tu mtamsifu nani? Maana tayari Yesu mshamdunisha na nyimbo zinatakiwa zimsifu Yesu. Hebu tuone, alafu nitawaonyesha pia Yesu mwenyewe pia aliimba, na tena mnasema Yesu ni Muislamu. Hebu msomaji nisomee kitabu cha Isaya 42 aya yake ya 10 na 12. Soma.
Inasema, Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
inasemaje? Nasikia?
Na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo.
Alafu
na visiwa nao wakao humo. Jangwa na miji yake na ipaze sauti zao.
Jangwa. Na ukiangalia kama umesoma jiografia, ramani ya dunia yote, hakuna sehemu iliyo na jangwa kubwa kama Warabuni. Ukisikia Biblia inatajwa jangwa, inakusudia Warabuni. Nchi kama Saudi Arabia, mahali babu yake Muhammad Abdallah Twalibu alizaliwa, mzee Abdalla babake Muhammad alizaliwa, na hata Muhammad akaja, inakusudiwa jangwa ni Warabuni. Endelea kusoma.
Jangwa na miji yake na ipaze sauti zao.
Nasikia Mungu anataka pia ipaze sauti Warabuni huko.
Vijiji vinavyokaliwa na Kedari.
Sasa huyo Kedari ni nani? Tutamtafiti Kedari, nitakuonyesha ni nani. Endelea.
Na waimbe wenyeji wa Sela.
Paka waimbe wenyeji wa Sela.
Wapige kelele toka vilele vya vilima.
Hata tuachie hapo. Sasa huyo Kedari ni nani? Nataka nikuelimishe hivi. Kedari alikuwa ni mmojawapo mtoto wa nani? Mtoto wa Ishmael. Ishmael alikuwa ni mtoto wa Ibrahim aliyomzaa na mjakazi wake Ajiri Misri. Na Waislamu wote kwa mujibu wa Quran 37 aya yake ya 110 mpaka 107, hata ukiangalia maelezo yake, Waislamu wote wanaamini wao kizazi chao kimetokana na nani? Ishmael. Na huyu Ishmael mtoto wake alikuwa anaitwa Kedari. Si maneno yangu, mimi nimefanya utafiti na ni msomi wa vitabu. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo 25 aya yake ya 13, acha tukupatie uone Mungu anataka jangwa lote la Uarabuni limwimbie, na hasa Kedari, kizazi cha Kedari. Tuone Kedari alikuwa mtoto wa Ishmael ama wa nani? Mwanzo 25:13, msomaji nipe hiyo aya.
25:23.
25:13 Mwanzo.
13 inasema. Inasema hivi. Na haya ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli.
Sikia Ishmaeli huyo ambao mnampenda Waislamu anatajwa hapo,
Kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Nasikia?
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli ni Nebayothi.
Asante.
Na Kedari.
Umesikia? Hata tuachie hapo sasa kuchosha, wako wengi hapo. Lakini nataka usikie tu point. Sasa Mwenyezi Mungu anasema jangwa yote na vijiji vya Kedari vyote vimuimbie. Ukisikia jangwa inataja sehemu yote Warabuni, hata fanya uchunguzi wako. Utakuta kuna sehemu na jangwa kubwa ni sehemu ya Warabuni. Alafu ametajwa Kedari, kizazi cha nani? Cha Ishmael. Na Waislamu, narudia katika Quran 37 aya 110 hadi na 7, ukisoma maelezo yake, Waislamu wote wanamsifu nani? Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ni nani? Ni baba yake Ishmael, na Waislamu wote wanasema wao ni kizazi cha nani? Ishmael. Hebu nisome maelezo hapo chini mahali kuna point kwa faida ya msikilizaji.
Qurani 37 aya yake 103 hadi 107, maelezo yake pale kuna point tu, ili Waislamu wote wanaamini wao wametoka katika kizazi cha nani? Cha Ishmael, ili wasione na wasingizia.
37.
Aya 103, soma pale maelezo, sherehe pale tu kuna point. Mkono wa paka kwa sababu ya wakati.
37.
Aya yake 103. Lakini soma kwa point tu pale chini maelezo yake, vile Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy inasemaje?
Hii inasema 103 mpaka 107. Yaani walipokuwa tayari wote wawili.
Soma maelezo yake kwa sababu ya wakati. Maelezo hapo chini kwenye sherehe, chini ya haya hapo soma.
Ndio nasoma hapo.
Soma.
Inasema yaani walipokuwa tayari wote wawili kufuata amri ya Mola wao, na Nabii Ibrahim akamlaza mwanawe ili amchinje. Mwenyezi Mungu alimsamehe na akamkomboa mtoto huyo kwa mnyama.
Asante.
Na hapo ndipo ilipochukuliwa sunna ya kuchinja mnyama katika Idul Haji kwa Waislamu wote kwa Waislamu wote na ikadumu mpaka leo. Mtume Muhammad sallallahu wa taala ni katika kizazi cha huyu Nabii Ismail ambaye alitaka kuchinjwa kisha akaokolewa. Na vile vile baba yake Mtume sallallahu wa taala Bwana Abdalla alitaka kuchinjwa kisha akaokolewa. Kwa hivyo Mtume sallallahu wa taala huita Abud Daya, yani mtoto wa kuchinjwa wawili.
Asante. Umeona sasa. Sasa unaposikia kizazi cha Ishmael Kedari ametajwa, inamaanisha Mwenyezi Mungu anataka watu wote dunia nzima wamwimbie, lakini nyinyi Waislamu mlikataa mkakaidi kwa sababu ya Mtume Muhammad kwenda kumsilimisha shetani na kumpatia nini? Kumpatia hata sura nzima. Kwa mfano katika Qurani majini, unajua watu wengi wanashangaa jini ni nani, shetani ni nani? Jini ni malaika walio hasi na ndio mapepo ama ndio shetani. Kitabu hicho ambacho tumesoma, Muhammad alisilimisha majini, alimsilimisha shetani na kizazi chake. Ukiangalia ile katika sura yake ya 23 utaona msomaji anatupatia pale jibu kwa haraka haraka. Kitabu hicho kiwapi, kile asili ya majini, ili nikuoneshe, tukusomeeni mahali muone watu wengine. Hata kitabu cha maisha Nabii Muhammad ukurasa 31, jini huyo huyo ndio shetani. Lakini kuna Waislamu wengine mashaikh wanajaribu kuepa, wanasema jini ni mwingine, shetani ni mwingine. Hapana, jini ndio huyo huyo shetani. Unaona, huyu sheikh anajaribu kutuuliza maswali na majibu kuhusu majini. Hii hapa hii, ili nisionekane na nena mambo yangu. Alafu inaulizwa swali jini, yani swali inaulizwa jini, Ibilisi ni baba yake majini yote. Yani jini, jibu ni Ibilisi ni baba wa majini yote. Alafu hapa anauliza, je, Ibilisi ni jini au malaika? Vile anauliza Ibilisi ni jini au ni malaika? Jini. Hey, yani huyu bwana ametusaidia kujibu maswali ambayo watu wengi hawajajua. Kwa hivyo Ibilisi au jini au huyu jini ndio Ibilisi ambaye ni baba wa majini yote. Na hata kusoma kitabu cha maisha Nabii Muhammad ukurasa wa 31 kipengele chake cha mwisho, pale ndio Muhammad alikutana na majini. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy anatufafanulia majini ni viumbe ambaye yana kiwiliwili, yanakaa angani na pia juu, na yale yani yanaweza kujibadilisha kwa mwili aina yoyote, na wao na mashetani wana asili moja. Na hata Qurani 18:50 inatuelezea, yani tunatoa ushahidi kila mahali, ili Muislamu unapotukanana uonekane unapinga vitabu vyako mwenyewe. Si sisi tunaandika mliotuandikia sisi. Msipoandika tutasoma wapi sisi? Tutakaa tumenyamaza kimya, maana tunataka vitu vya ushahidi, na tuneni kwa ubaya, kuelimishana, na tukulazimishi baki kwa dini yako, mradi huo umejua ukweli. Wakati wa kiyama utaambiwa uliambiwa hukusikia. So tunazungumzia nyimbo, ndio kusudi letu. Tuangalie, je, huyu Yesu alipokuwa hapa duniani naye aliimba? Yesu aliimba.
Akiwa na wanafunzi wake akiongoza ibada. Na mnasemaga Yesu pia ni Muislamu. Leo Yesu amewaruka futi 18. Hii ya muimbi Yesu aliimba. Akiongoza ibada ya meza ya Bwana Pasaka, Yesu na wanafunzi wake waliimba. Kitabu cha Mathayo 26 aya yake 26 mpaka 30. Hiyo ni darasa. Kama ulikuwa hujui Yesu na wanafunzi wake waliimba, leo utajua. Soma Mathayo 26 anza aya 26 hadi 30. Sikiza habari hizi.
Inasema, Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akaubariki.
Inasemaje? Yesu huyo
Akaumega akawapa wanafunzi wake akasema, Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
ndio kiongozi wa ibada hizo.
Akakitoa kikombe akashukuru akawapa akisema, Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu na agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Akisemaje?
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba.
Unasikia maneno hayo? Walipokwisha Unajua kiongozi ni Yesu, anaongoza hizo ibada, kwa hivyo yeye alikuwa kwa master kwa njia nyingine.
kuimba.
Walipokwisha kuimba
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Nafikiri hiyo imekauka hivyo. Muislamu nafikiria hiyo imekupata. Na wewe Mkristo ulikuwa na shaka ya kuimba, vile Waislamu wanakudanganya katika Amosi 5:23 Mungu hataki kuimba, leo umejua ni kwa nini Waislamu hawaimbi. Ijaishia hapo. Na je, malaika nao waliimba? Kitabu cha Luka 2 anza 8:14. Sikia habari hiyo. Malaika nao waliimba. Sasa ndio Waislamu ujiulize kama bado wanatafuta. Ikiwa Mungu anataka kuimbiwa, manabii waliimba, malaika waliimba, Yesu aliimba, na nyinyi mnadai pia ni dini yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa ni dini yake kweli? Na ibada moja mmeiweka kando. Ndio najua zaka mwatoa, neno linasomwa, sala mnafanya, lakini kuimba muone ibada ya Mungu mmeweka kando. Sasa kama mmeweka kando, na nimesema ibada inatimika vitu vinne, amuone nyinyi mnamwasi Mwenyezi Mungu. Asoma Anza 8:14.
2:8.
Sikiza habari hizo.
Luka 2:8
14.
14 inasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni.
Sikia malaika hawa Sikia.
na duniani. Ewe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipondoka kwenda zao mbinguni,
malaika hao shaimba wanaenda mbinguni,
wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika, alilotujulisha Bwana.
Nasikia. Kwa hivyo hata wakati Yesu alizaliwa malaika waliimba. Na tena wakati Yesu atakuja, hata kutakuwa na jeshi kubwa la malaika watakuja na nyimbo, kuimba nyimbo kuhusu mambo ya ukombozi, nyimbo ya mwana kondoo na Musa, wimbo wa ukombozi. Unaona vitu kama hivyo. Sasa tunataka kuangalia wasomi wa Kiislamu. Je, wanasemaje kuhusu nyimbo? Wako wengi, lakini nimewachukua wachache tu nikanukuu maneno yao. Tutamwangalia huyu mmoja ambaye anaitwa nani? Anaitwa Al-Qaradawi. Huyu Al-Qaradawi ni Muislamu ambaye asili yake anatoka Misri na ni kiongozi wa dini. Ameandika vitabu vingi sana. Moja yao ni kitabu kinaitwa Halali na Haram, ndio moja wapo ameandika. Anasema hivi katika nyimbo, yani yeye anakubali nyimbo zinaruhusiwa, lakini nyimbo zile ziimbwe kulingana na maadili ya Kiislamu, zisivuke mipaka. Lakini swali, hata kama amekubali, je, nyimbo hizo zitamsifu nani? Maana nimeshakwisha kuweka pale vikwazo, nikasema nyimbo zote za Injili tunaona asili yake mbinguni na zinatakiwa zimsifu Yesu, si mtu mwingine. Kwa sababu gani? Yesu ndiye alijitoa kukomboa watu kule, malaika na vile viumbe vya mbinguni, wakati shetani alileta dhambi huko, wakamshinda kwa damu. Unaona wanasema wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu. Na pia sisi hapa ulimwenguni Yesu ndiye alitufelea msalabani, na sisi sahii wachawi, waganga, maadui pia kutuletea shida, tunamshinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ndio maana yake. So kule msikitini, hata kama huyu msomi wa Kiislamu anasema nyimbo zinatakiwa ziimbwe, lakini ziimbwe kulingana na nini? Na maadili ya Kiislamu. Nasoma nukuu hapa ambayo ni Muslim scholars. Al-Qaradawi states that singing and music itself it is permissible, yani inaruhusiwa. Pleasurable. He places several restriction, yani ameweka sheria fulani, vizuizi fulani on them, though the context of the song should not be against the moral, yani maadili ya Kiislamu and teaching of Islam or be accompanied by the other forbidden things in Islam like alcohol, kama vitu vingine vilivyozuliwa katika Uislamu kama vile pombe. Also the way of singing should be within the confine, yani kuunda, yani muundo wa Kiislamu. Katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Qaradawi 1985 139 minus 289 into bracket, kitabu chake hicho. Naona vile anazungumzia nyimbo kwa Uislamu zinakubaliwa, lakini lazima ziimbwe kulingana na maadili ya Kiislamu, zisivuke mipaka. Shasikia. Lakini swali bado nitamuuliza Yusuf Al-Qaradawi, zitaimbwa hizo nyimbo zikimsifu nani? Maana tayari nyimbo zitakuwa zimsifu Yesu kwa yale matendo makuu aliyofanya kuwakomboa viumbe vya mbinguni na kutukomboa sisi hapa duniani alipokufa msalabani. Na Quran katika sura ya 4 sura Nisa ya 157, Quran inakataa Yesu hakufa msalabani, na pia inasema si mkombozi, ni mja tu wa Mwenyezi Mungu kama manabii wengine, kama mitume wengine na kama Muhammad. Ndio Qur'an inatufundisha hivyo. Watamsifu nani? Huyo ni Yusuf Qaradawi. Msomi mwingine wa Kiislamu ndio huyu. Huyu naye ni Sheikh, anaitwa Sheikh Mithwali Al-Shah Arawi, na anatuambia hivyo, stated that all female dancing is bad and that only music which does not tickle, yani kutekerenya the nerves is permissible. Yani wanawake kucheza ni mbaya, na mziki ambaye hautekerenyi, yani kuchochea hisia na nini viungo vya mwili, hiyo inakubalika. Katika kitabu chake kinaitwa Economist 21 minus 5 1989, hiyo naye anasema. Kwa hivyo unaona wote wanakubali nyimbo zinakubaliwa, lakini zimewekwa pale sheria, na ni kweli kama kudance kwa wanawake, vitu kama hivyo, ama kucheza muundo mwingine. Na hapa pia kwa upande wa Kristo kuna baadhi ya Kristo, si wote, utaona nyimbo zingine pia wanageuza sehemu za kanisa kama mziki ama wanacheza hata ndombolo. Hiyo my friend, hata kama ni Mkristo mwenzangu, jaribu kurekebika kidogo, maana katika nyumba za mziki unapocheza sasa, hata kama wewe mwenyewe unapocheza pia utavutia watu hisia mbaya. Na kanisani ni mahali patakatifu, ama nyumba ya ibada mahali patakatifu. Wengine wanapiga viuno, wanasema ndombolo ya Yesu. Tumeweza kuona hata Yesu na mitume wake waliimba, hakuna mtu alikata kiuno. Nyimbo za kata kiuno inaleta hisia mbaya, inachochea hisia katika nyumba ya ibada. Watu wanakataa concentrate na mambo ya ibada, wanaanza kufikiria vingine. Wengine hata wanacheza mpaka unakuta wengine wanatoka wanawazaidia zawadi kama pesa, maana anakatika vizuri ama anapiga miziki vizuri. Unajua wakati ule anacheza vizuri, sasa watu wote wanamwelekeza yeye, bali Mungu apewe utukufu, leo ndo anapona. Sasa pale inakuwa ni kazi ya shetani. Hata sisi Wakristo ndio tunaimba, tunafanya vizuri, si Wakristo wote, kuna baadhi kugeuza nyimbo ya Mungu mahali pa mziki wa kukatika ndombolo kama kilabu. Hiyo naye pia Biblia ni msemeno wakata nyuma na mbele, hiyo pia sisi tunakosea. Jambo la mwisho nataka niseme namna hii. Nyimbo zinatakiwa ziimbwe na hakuna mtu atazuia ibada ya nyimbo. Zilianza mbinguni na zitaendelea kuimbwa hata wakati Yesu anakuja, watu wataimba, hata wale watakatifu watakaye kuja kukombolewa wataimba, na hakuna mtu awaye yote atazuia wizara hii ya uimbaji, hata atoke wapi, maana tayari nyimbo zenyewe ni ibada. Na nyimbo, kama ulikuwa hujui leo, nyimbo za Injili, kitu cha kwanza ni dawa, ya pili inabariki, ya tatu inaponya, ya nne inaelimisha, ya tano inafariji, na ya sita inatoa hata mapepo. Nyimbo hizi za Injili unaweza kuona hata Paulo na Sila wakiwa gerezani katika kitabu kile cha Matendo 19 kusoma aya yake ya 23, 28, unaona walipokuwa pale gerezani, ilipofika usiku wa manane walianza kuomba na kuimba. Milango ya gereza, ilikuwa gereza imefungwa milango tight, milango ya gereza ilifunguka na wakawa wako huru. Kwa hivyo kama utazuia nyimbo, hautaweza zuia nyimbo. Hata Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa na msafara yake kuelekea Yerusalemu, alipofika katika mlima wa Mzeituni, katika ile Luka 19 kusoma ile aya yake nzuri ya 27 hadi 30 na usome ile 37, 39 hadi 40, unaweza kuona watu walikuwa wanafuata nyuma yake wanaimba, ajaye kwa jina la Bwana, mbarikiwa, hosana, wanaimba wakimsifu. Wale Mafarisayo ambao walikuwa na itikadi kama ya Waislamu, wanakataa uwana wa Yesu, uungu wa Yesu, wanakataa nyimbo, wakaanza kuambia Yesu, unaona Yesu mwalimu, hao watu wako wanaimba wanapiga kelele. Unasikia vile Yesu aliwaambia hawa watakoma kuimba, hata wakinyamaza, hata nyimbo, hata mawe nayo itaimba. Ikiwa Yesu anasema hata mawe yataimba, nafikiri ni mchezo. Na Yesu akaendelea kusema, tazama vile imeandikwa katika Zaburi, hata kwa vinywa vya watoto wachanga atasifiwa. Kwa hivyo Yesu anamaanisha hakuna mtu anaweza kunyamazisha mtu kuimba na kumsifu Yesu. Yesu ataendelea kusifiwa makanisani, katika viwanja vya Injili, majumbani. Yesu ataimbiwa, ataimbiwa na hakuna mtu anaweza kupinga huduma hii mpaka siku Yesu atapokuja. Sasa Waislamu nawaambia, ibada iliyompendeza Mungu, narudia hapa, ni ibada ina vitu vinne. Nimesema kusomwa neno. Ukiangalia hata manabii katika Nehemia 8 aya yake ya kwanza na ya 4 kulikuwa kunasomwa Torati, neno la Mungu. Ukiangalia maombi pia, wakati hapa duniani watu walikuwa wakiomba, manabii na mitume wakiona mambo ni magumu, hata wanaomba. Mfano, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8, kusoma ile 54 58, una Suleiman kwa anapiga magoti anaomba mahali kwa nyumba ya kukutania makanisa, unaona anapiga magoti anaomba. Huo maombi pia ni ya pili na muhimu katika nyumba ya ibada. Ingine ni zaka na sadaka. Zaka na sadaka ilikuwa ni muhimu kutolewa. Kusoma kama Luka ile 21 yake ya kwanza na ya 4, na hata Mathayo 6 aya yake ya pili na ya 4. Unaona zaka na sadaka ilikuwa inatolewa katika nyumba ya Mungu ya kufanya kazi ya Mungu. Ya mwisho ni nyimbo. Nyimbo sasa, hiyo ndio idara muhimu sana, na ndio unaona shetani anaipiga vita. Anawaambia Waislamu wasiimbe, na baadhi ya Wakristo anawaambia wacheze ndombolo ili watu wachanganyikiwe. Lakini nyimbo haitakoma, tutaendelea kumwimbia Yesu mpaka siku ya mwisho. Nimemaliza mafundisho yangu. Muislamu nafikiri umesikia. Yule ambaye utachangia kwa hoja na ukitoa haya, hata mimi niko tayari unielimishe. Yule mwenye kutukana kama kawaida, we tukana tu, matukano yako yataendelea, lakini ni vizuri ujue hivyo ndio ukweli. Kuimbia Mungu ni lazima, kila mtu, kila mwenye pumzi, bila shaka una pumzi, na msifu Bwana. Zaburi 150 aya yake ya 6.
Kila mwenye pumzi na msifu.
Kama huna pumzi sawa, lakini kama una pumzi Muislamu, una kesi ya kujibu wakati wa Kiyama. Na Muhammad kitu alifanya, ukiangalia hata sehemu nyingi sana, hata hadithi nyingi katika Bukhari, Muhammad mara nyingi alikuwa anakutana na makundi ya majini, anakutana na, kuna baadhi ya vitabu, hebu nipatie hiyo bagi ili niwaonyeshe ukweli vile alikuwa anakutana na makundi ya majini au mashetani, anajaribu kuongea nao, na hapo ndio anakutana, labda wanatiana fitina, wasifanye nini? Wasimuimbie Mungu. Kwa mfano hapa alikuwa amekutana na kikundi cha majini 12,000. Hebu fikiria 12,000 walikuwa na discuss nini Bwana Muhammad? Vitu vingine hata hatuna la kusema sisi. 12,000 za majini. Tuangalie hapa tu ili uone kwa nini Waislamu, nafikiria kuna kitu ambapo tayari tushapata vile akanakutana nao na kushauriana nao. Sasa kwa niaba, kwa maana hiyo ndio unaona huyu bwana mpaka leo Waislamu wanakataa kumwimbia Mungu. Maana nyimbo, ujua adui mkubwa wa shetani ni Yesu. Kwa sababu gani? Yesu alimshinda huko juu mbinguni. Na nyimbo usisahau zinatakiwa zimsifu Yesu. Sasa shetani amekuja ameungana katika dini ya Kiislamu. Sasa wote kwa imani, vile Quran 49:10 inasema Waislamu wote ni ndugu. Muislamu kuwa Muislamu ni vipi? Ni mpaka ushahidie la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hiyo ni ya kwanza, ujue hivyo. Na ya pili ni wewe unasali mara tano kwa siku. Ya tatu unatoa zaka. Ya nne unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ya tano na mwisho ija, yaani unaenda Maka kwa maisha yako kama una uwezo, kwa msikiti mkubwa Masjid Al-Haram mara moja kwa maisha yako. Na ukipita kule, fika kule, kama ulikuwa unaitwa Aji, jina linabadilika, unaitwa Al-Aji.
Shasikia Muislamu ni kuelimisha. Sasa basi, baada ya hapo, hebu tuangalie Mtume Muhammad. Hii hadithi inapatikana katika Bukhari na imesimuliwa na Abdallah ibn Masud, amesema majini yalikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa 12,000. Walisikia vishindo na kuona vitu ambavyo sivielewi kabisa. Mtume akatuchorea mstari akaniambia, msivuke, ama mkivuka tu sitapatikana, ama nikiuvuka tu sitapatikana mpaka siku ya Kiyama. Imagine, majini 12,000 yako na Muhammad, na majini haya ni malaika walioasi, ndio mapepo ama ndio mashetani. Wakati Mwenyezi Mungu amejua hayatatubu, kusoma Qurani 15 34 35, Mwenyezi Mungu ameyalani mpaka siku ya Kiyama. Na si hivyo tu, hata kusoma Qurani sura An-Nisa aya 118 pia yamelaniwa mpaka siku ya malipo. Ukisoma Qurani hiyo hiyo 38 77 78 hivyo hivyo wamelaniwa na wamewekwa siku ya hukumu mpaka siku ya Kiyama. Angalia tu. Alafu mtume huyu siku ya Kiyama haijafika anayasilimisha tena, ameyapatia sifa, akayapatia sura nzima na ikaitwa Suratul Jini, yani sura ya majini, sura ya 72. Wewe unafikiri viumbe vilitoka mbinguni na vina chuki na Yesu? Wewe unafikiri vitamuelimisha Muhammad vizuri na vilikuwa na uwerevu sana hata kuliko akili za mwanadamu? Ukisoma Qur'an sura 46 aya 29 hadi 32, wakati Muhammad alipokutana nao akawa anawafundisha, wanajibu vizuri hata kuliko wanadamu. Muhammad alipofika kwa Waislamu wa kawaida akawaambia, wa ndugu zenu wa kijini wametoa jawabu bora kuliko nyinyi. Kwa hivyo inamaanisha wale majini ni werevu sana, na ni kweli shetani ni mwerevu sana kuliko mwanadamu. Sasa kama Muhammad alikutana nao, hapo ndio vikwazo viliwekwa wasiimbe msikitini, na ndio maana jibu tumepata, Waislamu hawaimbi msikitini, maana Muhammad alikaribisha viumbe vilolaniwa katika nyumba ya ibada, na ndio unaona seo mpaka leo watu wamwimbii Mungu tena katika msikiti. Mimi nimeachia hapo, somo hili limefika. Nafikiri umepata kitu kama ulikuwa hujui, lakini nasema nyimbo zitaendelea mpaka siku ya Kiyama, hata Mungu mwenyewe atapokuja watu wataimba. Mungu awabariki. Tumeanza na sala, tufunge na sala. Kitu tu ningewaambia kwamba wapendwa, video hii muipende, msubscribe ndo muhimu, maana mkisubscribe mnaipanua channel hii, itawafikia wengi ambao wako gizani. Maana hapa tunatafiti, tunapekua na tunasoma kulingana na maneno ambao wasomi wenyewe Waislamu wametuandikia. Ukiangalia vitabu vyote vimepangana hapa, vyote vya Kiislamu tunanunua kwa maduka yao. Kuna Qur'an chapa mbalimbali, kuna vitabu vya ghali, bagi hii yote imejaa vitabu vyote vya Kiislamu, ili Waislamu wasione tunawaonea, si kuwaonea, ni kuelimishana tu, ili mpate kujua njia kweli ya kufuatwa. Sante. Na pia wale wangependa maombi, kuna namba pia tunaonesha kwenye screen. Si tunaombea mtu hata akiwa mbali kule Marekani, hata akiwa Warabuni, bila kubagua, maana Yesu ametufundisha usibague mtu wala usibague dini, maana sote tuliumbwa na mwanadamu. Shetani ndiye ameleta ubaguzi wa dini na ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa ukabila, lakini sote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu kupitia mtu wa kwanza Adam. Tuombe. Katika jina la Bwana Yesu, umetufundisha kuhusu huduma ya nyimbo. Wale ambao walikuwa hawajajua vile shetani aliweka vikwazo kwa kuwa na chuki alifukuzwa mbinguni, ndiye hataki Yesu aimbiwe. Tumejua leo. Tufungue mioyo yetu, tuendelee kufanyia Mungu ibada safi pamoja na kumwimbia. Popote tulienda kinyume na mapenzi yako, tunaomba tusamehe. Zaidi twashukuru, tumeanza vizuri, tumefika mwisho, na wacha mapenzi yako yatendeke. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Hudson Media Trend. Education, entertainment and promotion.